Unaona kama mwamuzi, unaona hana experience ya kuchezesha mechi za hivi. Sio ngambo yetu tu, hata ngambo yao. Mchezaji akianguka yeye anakuwa kosa. Angalia hata imeendekaje. Kuna action moja mliona tunaenda kufunga goli akakol kosa wakati mpira kunaenda, mtu anaenda kufunga goli. Lakini nikizani kwa future ya hii tournament wanapasha pia kuzingatia hilo.
Naam, lakini kiwango cha mchezo mwalimu, pengine unakizungumziaje kwa kikosi chako kilivyocheza na KMKM na kupata sare?
Jinsi tulisema tokea mwanzo tunacheza na timu nzuri, timu yenye inaongoza ligi ya Zanzibar. Na sisi ilikuwa ni mchezo wetu wa pili mwa siku mbili. Tulikuwa tunajua kama mchezo utakuwa mgumu, fitness, hakuna mchezaji duniani anaweza akacheza mechi mbili kwenye siku mbili. Lakini napongeza wachezaji wamejitahidi jinsi wanaweza, na naamini kama kwenye mechi ya kufuata ya nusu finali tutakuwa vizuri zaidi.
Swali jingine? Kuna swali?
Watu mwalimu.
Nashukuru sana kwa kweli, wote mmekuwa shahidi wa mchezo jinsi ulivyokuwa mkali, umeonyesha kwamba ni kweli kila timu ilikuwa inataka kuwin katika group lake, lakini ukweli Yanga nao lazima tukubali, Yanga as team bado ni timu kubwa katika Tanzania. Na sisi tunalo jina sasa hivi, lakini ukilinganisha na experience ya wachezaji wa Yanga wao wako juu. Lakini nashukuru sana kwamba wachezaji wetu tumeweza kumaintain mpira kipindi cha mwanzo hapo kabla half time tumecheza vizuri kwa kweli, na vijana wetu wameonyesha effort, ingawa kwamba Yanga wabinafsi wao maybe wametutia goal by mistake, lakini tumerekebisha. Then tuliporudi in half time katika dakika 13 tumerudisha, na vijana wetu wameonekana na nguvu, wamecheza vizuri kwa kulinganisha na uwezo wa Yanga, na tukawakamata tena, lakini by mistake tena imetokezea kwa sababu wana experience kina Fei Yanga pale wameweza kututia goli la pili, lakini angalia kwamba performance ya watoto ambao tuliokuwa nao wameweza tena ku maintain game na kurudisha dakika 90. Well and good. Sisi kwa matokeo ya hapa, kwa sababu hatukulose mechi, kwa kweli tumefurahia. Kwa vijana wetu bado hawajawa experience, lakini wameonyesha kazi na everybody ameona potential.
Kocha, mmetolewa sasa katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Timu za bara zote zinakwenda katika nusu fainali inaonekana. Tunamsubiri Mlandege na Simba. Lakini sasa Namungo na Azam na Yanga wameshambulia. Kama kocha unaizungumziaje?
Naweza nikakubali kweli wameshaingia, na ukitazama kwamba ule uzito wa ligi yao na yetu kwa kweli ni vitu tofauti, na ndio maana ukitizama hata katika timu iliyokuwa imeleta upinzani ni KM, kwa sababu umecheza hatukufunga, hatuwezi kupoteza mchezo, na ukitizama ni timu ambayo Zanzibar unbeaten mpaka sasa hivi raundi ya mwanzo, na Yanga unbeaten bara. You see kwamba kulikuwa kuna msuguano mzuri ambao ni watu walikuwa kila mmoja amejipanga katika kila idara. Sasa ukilinganisha na timu zetu zilizokuwa nyingine kidogo, hata ukizitizama katika ile graphic iliyokuwa ya ligi ya Zanzibar iliyoisha raundi ya mwanzo, ni hafifu bado ukilinganisha na timu yetu. Ukitizama kama tulitoka juzi mashindano ya kimataifa, bado wako compact kuweza kukabiliana na timu yote ya bara na wala bila kupoteza mchezo. Lakini sasa ni matokeo, utafanya nini? Na katika kundi inatoka timu moja, Yanga na 4 na Setu na 4. We have no doubt ni lazima aendelee, na kwa sababu yeye mechi ya mwanzo alifunga 2-0, si 2-1. Inabidi tukubali, ndio mpira ulivyo.
Swali jingine? Kama hakuna swali, asante.